Jiji la Dar es Salaam lina mahitaji ya lita milioni 540, ndio mahitaji ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kama tunakuwa na mvua ya kutosha na mto Ruvu umejaa vizuri, maji yanayopatikana ni lita milioni 520. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita kama milioni 20 nyingine kama maji yatakuwa yanatoka yalivyo. Leo hii hali iliyoko Ruvu, maji yamepungua sana, na kwa hiyo jiji la Dar es Salaam linapata lita milioni 300 tu. Kwa hiyo utakuta lita milioni 220 haziko kwenye mfumo, huku tukiwa na upungufu wa lita milioni 20. Leo nimekuja nimepata kazi ya kuzindua kisima hapo chini ambacho kilikuwa kwenye uchimbaji, lakini pia na ujenzi wa tenki ambalo mnaliona hapa. Imepuliza pale maji yaanze kuingia kwenye tanki. Tunatarajia kuzalisha maji lita milioni 70. Kwa hiyo tukiingiza kwenye mfumo wa lita milioni 300 tutakuwa na lita milioni 370. Kwa mahitaji tulionayo bado tuna upungufu wa lita milioni 170. Sasa maelezo haya si mazuri sana tunapohitaji maji, lakini muhimu tukaelezana vyanzo hivi na namna ambavyo vinatoa maji na umuhimu wetu katika kuwezesha vyanzo hivi vitoe maji. Wote tunajua sasa mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea maeneo yetu yote kuwa na joto kali sana. Na sasa sisi kupitia mto Ruvu ambao unaleta maji kwenye mitambo yetu kule Ruvu chini na Ruvu juu, kiwango cha maji kimepungua. Na kwa hiyo kiwango cha maji yanayokuja mjini nayo yamepungua, na ndio kwa sababu tunapata lita milioni 30 tu. Tena hizo lita milioni 30 tunajumlisha na hizi za visima hivi vidogodogo vilivyoko huku Kigamboni. Leo baada ya muda mfupi tukifungua hapa kuingiza maji kwenye mfumo, tutakuwa tunaingiza lita milioni 70. Ndio itafanya hiyo lita milioni 370. Bado tuna mahitaji ya maji. Tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi ni la muda mrefu na tunalijua. DAWASA, mamlaka yetu inayoshughulikia maji, inajua. Na ndio kwa sababu tuliwapa jukumu la kuhakikisha kwamba tunachimba na visima vingine.